Neno la Mungu lina nguvu. Nguvu zake huwezi ukafananisha na nguvu nyingine yoyote ile. Amen. Neno la Mungu lina nguvu. Tuendelee tena pale mbele, anasema neno la Mungu
Anasema tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Amen. Neno la Mungu ni kali kuliko hata panga lile unalolijua linakata huku na huku, lakini neno la Mungu nifanyeje? Ni kali. Pia tuendelee tena kusoma pale.
Anasema tena la choma.
Tena neno la Mungu linachoma. Amen.
Amina.
Linachoma.
Choma.
Ehe.
Niendelee.
Sifa ya tano tuone.
Hata kuzigawanya nafsi na roho.
Amen.
Na viungo na mafuta.
Amen. Kwa ukali wake huo.
Yaliyomo ndani yake.
Amen.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo makusudi ya moyo.
Tena Li jepesi. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukakuta, kwa mfano hii simu, kuna wakati unakuta imejaa vitu vingi sana. Amen.
Amina.
Ikijaa vitu vingi, unaweza ukabonyeza hapa pa kurudi nyuma mara moja, ukakata sekunde 20, tunasema ina stuck. Amen. Inagandaganda, imekuwa nzito. Yaani kwamba imekuwa nzito kutambua kwamba wewe umeiruhusu ifanye nini. Amen. Neno la Mungu ni jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Amen. Kwamba lenyewe kwenye kazi ya kuprocess au yani kwenye utambuzi, neno la Mungu ni jepesi kuliko vitu vingine vyote. Amen. Sasa neno la Mungu ni silaha moja kubwa sana. Hakuna silaha nyingine zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu hii ni silaha ya mashambulizi. Amen. Katika silaha ya mashambulizi tumeona ni neno la Mungu. Amen. Zile nyingine zilikuwa za nini? Za kujilinda. Sasa hii kwa kutumia neno tunakwenda kumwangamiza nani? Adui. Ukiangalia katika ile Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yesu alikuwa anajaribiwa. Alipokuwa anajaribiwa, aliweza kumshinda mwovu kwa kutumia nini? Neno. Kwamba hii ndio silaha inatuwezesha sisi kumshinda adui. Amen.